Nani atakuja kurithi pengo la Aucho? Sasa taarifa ni kwamba hapa katikati kulikuwa na tetesi kubwa juu ya Moussa Balla Conte, mchezaji ambaye ameonekana kutikisa na kuimbwa kunako midomo ya wadau mbalimbali wa soka. Sasa nikuambie tu kwamba Moussa Balla Conte ni mchezaji halali wa Young Africans, ni tayari kijani na njano, na tayari ITC klabu ya Young Africans wameipata, na ikumbuke ya kwamba ITC ni kitu cha mwisho katika usajili, na tayari Yanga wameipata kwa ajili ya kuweza kumtumia Moussa Balla Conte. Kwa hiyo kila ambacho kinazungumzwa ni wewe tu na utashi wako kama ambavyo wamekuwa wadau wengine, lakini fahamu ya kwamba Moussa Balla Conte ni mali ya Young Africans na atakwenda kucheza Young Africans katika msimu ujao. Lakini pia taarifa ambayo imekuja kushtua watu wengi ni kuondoka kwa Aucho kunako klabu ya Young Africans, na ni kweli ya kwamba Aucho ataondoka katika msimu huu unaokwenda kuanza, hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans, na sio ya kwamba Aucho amepata dau kubwa kuliko Yanga, na sio ya kwamba Aucho anaidai Young Africans, hapana. Ikumbuke ya kwamba Aucho aliwahi kusema kuwa, na nukuu hapa, ataendelea kuitumikia Young Africans mpaka pale rais wa klabu hiyo atakaposema inatosha, mwisho wa kunukuu. Sasa kwa tafsiri ya haraka ni kwamba ni dhahiri shairi kwamba hivi sasa engineer ndiye ambaye amesema basi natosha, na sio kwamba mchezaji amepata ofa kubwa kuliko Young Africans, na sio kwamba mchezaji anaidai Young Africans. Na kwa hivi sasa engineer amdai Aucho na wala Aucho aidai Yanga. Sijui kama unanielewa. Na tunasema mara kadhaa, tunasema ya kwamba anayekupa heshima naye pia mpe heshima na endelea pia kumlindia heshima yake. Sasa Young Africans wamekwenda kuamua jambo ambalo jezi namba 8 iliwahi kuvaliwa na Haruna Niyonzima kabla ya Aucho. Ikumbukwe hivyo kwanza, si ndio? Sasa namba 8 itaendelea kusalia kuwa namba ya heshima Aucho, namba ya heshima Aucho, na ili ivaliwe na mchezaji mwingine basi Aucho atahusika moja kwa moja kufanya makabidhiano na kusimika mikoba kwa maestro mpya ambaye atakayeonekana anafaa kuivaa jezi ya daktari wa mpira. Hapa sio mwingine, namzungumzia Khalid Aucho. Kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba kama Moussa Balla Conte ataonekana ni mrithi sahihi wa Khalid Aucho, basi Khalid Aucho ndiye ambaye atakwenda kumkabidhi jezi namba 8 Moussa Balla Conte. Na ikumbuke ya kwamba kile ambacho kinazungumza ya kwamba ujio wa Moussa Balla Conte kunako klabu Young Africans ndio ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Khalid Aucho. Kwa hiyo kama Aucho ataone kwamba Balla Conte ni mtu sahihi katika namba yake, basi atakwenda kumkabidhi moja kwa moja. Hizo ndo zile ambazo zimekuwa kubwa na zinaendelea kuimbwa na kusemwa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini nikwambie tu ya kwamba Balla Conte ni kijani na njano na Khalid Aucho anategemewa kuondoka kunako klabu ya Young Africans katika msimu huu unaokwenda kuanza, hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans. Endelea kubaki nami kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Amiri Mtanza Mwenye Nia, ndio ndugu yako ambaye niko nawe na nitaendelea kuwa nawe kwa sababu mpira ndio miongoni mwa starehe ambazo wengine tunazipenda. Kwa hiyo kama ni mpenzaji, kama mpenzi wa mpira, burudani na mambo kadha wa kadha, endelea kubaki nami hapa kwa taarifa mbalimbali.